Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Living Water Plus, tupo tena katika kipindi chetu bora cha Nguvu ya Kijana, na leo tupo na mgeni wetu, ni kijana mwenzetu mjasiriamali ambaye atakuja kuzungumza nawe kijana, namna gani ufanye, namna gani uwe kijana kama kijana wa Kitanzania. Leo mada tutazokuwa nazo mezani hapa ni pamoja na ujasiriamali. Yaani wewe kijana ambaye labda umemaliza chuo au uko mtaani, ni namna gani ufanye, ili uweze kujipatia kipato, uweze kuendelea na uweze kufikisha ndoto zako kwa haraka. Leo tupo na CEO wa Brilliant Ladies hapa jijini Mwanza ambaye atajitambulisha hivi karibuni, ambaye amekuja kuzungumza na sisi, kuzungumza na wewe kijana wa unatuangalia sasa hivi, ni namna gani unaweza ukafikia ndoto zako kwa urahisi. Karibu sana katika studio zetu za Living Water Plus.
Nashukuru.
Kabla ya yote tungefahamu tukujue jina.
Kwa majina anaitwa Happiness Joseph, ni mwanzilishi wa Brilliant Ladies Club Association ambayo inajishughulisha sana na masuala ya mabinti, lakini pia na ujasiriamali.
Aha. Naomba nikuulize hapo, unaweza ukatupa historia kidogo kuhusu Brilliant Ladies na idea uliipata vipi mpaka kuanzisha Brilliant Ladies?
Sawa. Kwanza kabisa Brilliant Ladies ilianzishwa mwaka 2019 ambapo tuliona bado kuna changamoto kwa mabinti wengi sana, wanapoteza ndoto zao, hawafikii malengo yao, lakini bado jamii imemchukulia mtoto wa kike kama bado ni dhaifu sana, hawezi kufanya mambo yake kwa yeye mwenyewe bila kubebwa, hawezi kufikia ndoto zake, hawezi kufanya kile ambacho jamii itashangaa. Kwa hiyo tukasema, kwa nini tusimsaidie huyo mtoto wa kike?
Okay.
Kwa nini tusiwe naye? Kwa nini tusimshike mkono? Tukamwambia kule ambapo unataka kwenda unaweza ukafika. Kwa hiyo ndio likaja wazo la kwamba huyu msichana anatakiwa awe brilliant.
Okay.
Yaani kichwani kwake kusiwepo na mawazo kwamba atashindwa kufika kule ambapo anafika. Kichwani mwake asiwe na wazo kwamba nitashindwa kama wale walioshindwa. Kwa hiyo tukasema labda tuanzishe hii Brilliant Ladies Club ambayo itakuwa inawashika mikono wasichana wengine kufikia malengo yao, lakini hata kuwainua pale ambapo panawezekana.
Okay. Labda kwa haraka haraka, mpaka sasa hivi Brilliant Ladies ina jumla ya washiriki wangapi au wadau wangapi ambao wamejiunga?
Hatuna waliojiunga kwa sababu tupo sisi wenyewe, tupo wasichana 10 ambao tumeamua kuwashika mikono wasichana wengine huko nje.
Aha, kwa hiyo kwa msichana yoyote kijana ambaye anatuangalia sasa hivi anaweza kuja kujiunga na nyie.
Anaweza anaruhusiwa kabisa.
Aha, labda hakuna vipengele vyote au vigezo vya kujiunga?
Kikubwa ni awe msichana kwanza, awe msichana, lakini awe ana nia ya dhati ya kumuona msichana mwingine anafanikiwa. Ni yule mtu ambaye anaweza akamsemea mwingine. Ni yule mtu ambaye anaweza akalibeba tatizo la msichana mwingine na kwenda kulifikisha mahali husika na akamtetea. Kama msichana mwingine hawezi kuongea, yeye awe sauti yake. Maana kuna watoto wa kike wengi sana sauti zao zimeminywa. Kwa hiyo tunahitaji yeye awe sauti yake. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo, mwenye moyo wa kujitolea, lakini mwenye moyo wa kufanya kazi kwa ajili ya wengine na wengine wakafanikiwa, anakaribishwa sana Brilliant Ladies Club.
Nahisi kijana unanitazama sasa hivi umeijua Brilliant Ladies Club. Kwa haraka haraka tuanze na mada yetu. Leo mada yetu nasema vijana na ujasiriamali. Tumeona kwamba Brilliant Ladies mnajihusisha na ujasiriamali, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Tuseme ni mafanikio yapi ambayo huyo binti kijana ambaye ni msichana anaweza akapitia katika yaani kwenye klabu yenu? Mnawezeshaje vijana wa kike ambao wanataka kufikia ndoto zao kupitia ujasiriamali? Labda mnawawezeshaje?
Kwanza, kila mtu ana kile kitu ambacho anatamani kufanya. Sio wewe utauza matunda na mimi nitatamani kuuza matunda. Maana ujasiriamali ni zile biashara ndogo ndogo ambazo zinaingiza kipato kwa kila siku. Sio kama yule anayetamani kupika mamalishe ndo atatamani kuuza sabuni. Kwa hiyo tunaangalia kwanza nia yako ni ipi, kile ambacho unaweza kukifanya.
Ndio.
Kwa sababu tunaamini kwamba unaweza ukawa chochote, lakini hauwezi ukawa kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo tunatamani tujue kwanza wewe una malengo gani, wewe unatamani kufanya nini, kwa sababu mimi siwezi kukwambia sasa hivi hapa ufanye kitu ambacho ukiwezi au hakipo kwenye moyo, yani hakipo kwenye moyo wako ambacho unaweza ukakitendea haki vizuri.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo tunakutana na mabinti wengi, lakini kila mtu ana chaguo lake. Kuna mwingine ni mama lishe, kuna mwingine anauza matunda, kuna mwingine anauza bidhaa ndogo ndogo tu, maji, soda, nini, lakini kuna wengine ambao wanauza hizi wanatengeneza sabuni, wanatengeneza batiki, hivyo.
Mm. Sabuni. Kwa hiyo hayo mafunzo yote yanapatikana ndani ya Brilliant Ladies.
Ndiyo tunawapatia kwa kila mmoja na kile anachokihitaji.
Na labda kuna ada ya hayo mafunzo.
Kwa mafunzo hasa ya ujasiriamali, labda kutengeneza sabuni, kutengeneza batiki, kutengeneza nini, hayo ndio yana fees kidogo.
Kwa haraka haraka hebu tutoke kuwaongelea ladies peke yao.
Yeah.
Tunaona sasa hivi vijana wengi wamemaliza chuo, wengine wapo mtaani, mwingine amemaliza chuo takriban miaka 2 sasa, yupo mtaani. Vijana hao labda wamekosa nini labda mpaka wanajikuta wanakaa tu mtaani wakisubiri ajira? Labda kwa haraka haraka wao unaona wamekosa nini labda?
Kwanza ni yule mtu tu ambaye akili yake haijafunguka.
Mm.
Haiwezekani kijana mkubwa ukakaa nyumbani kila siku asubuhi ukaamka, ukanywa chai, ukala chakula cha mchana na usiku ukarudi ukalala.
Mm.
Yaani akili yako haifanyi kazi.
Kabisa. Mm.
Yaani kwamba hauna chochote cha kujishughulisha. Kwamba hata Biblia inakataza, inasema asiyefanya kazi na afanyaje?
Yes.
Na asile. Kwa nini wewe unaamka miaka 2 umemaliza chuo, miaka 3 uko nyumbani? Vijana wengi sana, hata tunaona vijana wa kiume wanajishughulisha mno.
Mm.
Tukiona huku kote mjini tukipita tunaona vijana wa kiume wanajishughulisha, lakini sio vijana wa kiume tu, hata vijana wa kike, watoto wa kike wako wanapambana.
Mm.
Kwa hiyo sidhani kama huyu kijana kwamba eti amekosa cha kufanya. Ni kwamba tu hajairuhusu akili yake ifanye kile anachokifanya.
Oh.
Na kuna mambo mengi sana yanayompelekea akae hivi. Ni kwamba kujiona ile elimu yake ni bora kuliko chochote, lakini kuona kwamba yeye bado, mwingine anajiona umri wake bado haujamruhusu kuwa na majukumu mengi, kwa hiyo hawezi akafanya mambo ya ujasiriamali, atasubiri tu ajira mpaka ajira itakapotoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo huyu kijana anatakiwa ayafahamu kwanza. Akili yake kwanza ifunguke, ajue kwamba yeye ni nani.
Mm.
Atakuwa kijana leo, lakini kesho atakuwa baba.
Kweli. Labda kwa faida ya kijana ambaye anatutazama sasa hivi, ambaye labda yupo kitaa, hayupo mtaani, hajapata ile idea ya kuanzisha biashara yoyote. Kwa wewe unamshauri labda afanye nini labda ili aweze kuwa na yeye ni miongoni mwa mtu ambaye anaitwa mjasiriamali? Unajua ujasiriamali ni kweli watu mtaani wapo vijana wengi sana, lakini nahisi wamekosa ile experience ya ujasiriamali, ni namna gani wenyewe waanze ujasiriamali. Kwanza mnaomba ufanye biashara ndogo ndogo, kama naanzia wapi? Labda kwa haraka haraka huyu kijana, kwa faida kijana ambaye sasa hivi yupo labda amemaliza chuo, yupo mtaani, ujasiriamali yani unao uwezo wa kuanzaje ili uweze kuitwa na wewe mjasiriamali?
Kwanza kuna njia rahisi sasa hivi tumerahisishiwa sana masuala ya mitandao.
Mm.
Yaani naweza nikakwambia hivi, wewe ni kijana, uko hapo na simu janja yako.
Mm.
Kuna rafiki yako au kuna mama kule ana duka lake la nguo.
Mm.
Unaweza ukaenda ukachukua nguo, ukaipiga picha ile nguo, ile nguo inauzwa 15,000. Wewe ukasema hii nguo ukaja kuiposti huku mitandaoni ukasema inauzwa shilingi ngapi?
Mm.
20,000.
20,000.
Ina maana hapo hujapata 5,000 ya kwako.
Kweli nimepata.
Sasa unaona vile vijana hawajui kwamba yani ujasiriamali sio paka uende utembee.
Mm.
Kuna digital platforms ambazo zinawasaidia wajasiriamali wengi sana kufanya biashara. Kwa hiyo hata kama anaona aibu kwenda kupanga huku, kuna hizi digital platform ambazo zimeletwa.
Mm. Zime. Mm.
Hauna haja ya kufungua duka, unasema hauna mtaji. Yes, hauna mtaji, tumekubali hauna mtaji kijana. Lakini kuna hizi njia za mitandao.
Mm.
Ukienda dukani, kijana mzee anauza t-shirt, piga picha hiyo t-shirt, tupostie sisi, tukikuuliza shilingi ngapi? 15,000, t-shirt ni 10,000, umepata 5,000 ya kwako.
Kwa hiyo na Pointi hapo ni kwamba vijana bado hawajajitambua.
Yaani hawajatambua kwa sababu bado kuna fursa nyingi sana.
Mm.
Kuna wale ambao huwa wanatembea mitaani, lakini kuna hiyo digital platform, lakini kuna hii ya maduka ya kupanga ya kufanyaje.
Mm. Mm.
Lakini ujasiriamali unatofautiana, sio lazima wote mnanilii, sio lazima wote mpange, sio lazima wote mwanzishe labda kampuni, sio lazima wote labda mfanye kile kitu ambacho, na sio lazima uanzie pakubwa.
Mm. Mm. Mm.
Na vijana wengi hicho ndio kinachowakosti sana. Kila mtu anatamani akiamka aamke na kampuni.
Mm. Hataki kuanza chini.
Ndio hataki kuanza chini.
Mm.
Yaani haamini kwamba akianza leo hata na nanilii mahindi kidogo anaweza akaja akafungua nanilii zile ghala za kuhifadhi mahindi.
Mm.
Lakini anachoamini kwamba anatakiwa aanze na lile ghala la kusupply mahindi.
Mm.
Kitu ambacho mara nyingi kinakuwa hakiwezekani na ndicho ambacho kinawakosti sana.
Labda kwa haraka haraka, sasa hivi tumeona kuna vijana wengi ambao wenyewe tuseme wamejiingiza katika tuseme katika zile wanaita zile makundi mabaya, kwa mfano uvutaji wa madawa ya kulevya. Unafikiri vijana kama hao haraka haraka, unafikiri labda ni nini ambacho kinawafanya hadi waingie katika vitu kama hivi hapo?
Kwanza hata mazingira unayoishi.
Mm.
Mazingira yana uchochezi mkubwa sana ya kukufanya wewe uingie katika nanili au makundi mabaya. Kwamba inawezekana unaishi mazingira na wazazi wako, kuna wazazi wanaamka asubuhi wanaondoka. Akirudi jioni hajui mtoto wake alishinda wapi, hajui mtoto wake mienendo yake ikoje, yaani hajui, hamfuatilii mtoto wake.
Mm.
Lakini hata mtoto aje saa 6 usiku nyumbani hamuulizi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inapelekea sana mtoto hata akija kujiingiza kwenye makundi mabaya, na hiyo inakuja kumpelekeaje? Hiyo anazoea tangu yuko mdogo. Kwa hiyo akija kufikia ule umri mkubwa ndio mnamuona ameshaingia kule na kutoka inakuwa ni kazi.
Mm. Kule ngumu.
Lakini pia kuna wale ambao wana misongo tu ya mawazo. Unajua maisha yanatofautiana.
Mm.
Kuna watu wana matatizo sana. Kuna watu wamekumbwa na madhira ya dunia mpaka anaamua kuingia huko kwamba hana namna akajipumzishe sehemu ambayo si salama, ambayo yeye anaamini kwamba afadhali niingie huko kuliko haya madhira yaliyonipata.
Mm. Mm.
Kitu ambacho si kizuri.
Sio kizuri. Labda sasa kwa haraka haraka hapa, hebu mwambie kijana kwamba, yaani mwambie kijana historia fupi ama ufupi kuhusu kitu kifupi kuhusu ujasiriamali. Labda ujasiriamali ni nini na ufanye nini, njia gani ufanye ili uwe mjasiriamali.
Kitu cha kwanza ambacho unaweza kumwambia kijana, ujasiriamali hauhitaji nguvu kubwa sana ili ufikie pale ambapo unataka kufika. Ujasiriamali ni hatua. Unaanza leo, kesho ni kama mbegu ambavyo unaipanda. Kesho itakuwa, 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 itamea, mwisho wake itakuwa mti, utazaa na matunda, matunda tena yatakuletea mbegu, utazaa mti mwingine. Kwa hiyo ambapo wanasikia masuala ya ujasiriamali, wasichukulie rahisi, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha yao, lakini sio kwa haraka namna hiyo, lakini sio kwa ukubwa namna hiyo ambao ni pap pap yanaweza yakatokea.
Mm. Mm.
Ujasiriamali unahitaji uvumilivu. Tunaona leo hata mamachinga hao ndio tunaita wajasiriamali.
Mm.
Tumeona kuna watu wamechukuliwa vitu vyao sijui nini, wanapitia huko wanapitia huko, njia zao wajasiriamali sio rahisi kiasi hicho. Kwa hiyo ujasiriamali unahitaji ubunifu kwanza wa kila siku. Unahitaji kuwa mbunifu. Biashara zako unaziendeshaje? Kampuni yako inaendeshaje? Yaani kila siku tunahitaji uwe na kitu kipya cha kutushawishi sisi wateja wako. Kwa hiyo kama unaamua kuwa mjasiriamali, umechagua kuwa mbunifu, lakini umechagua kutokukata tamaa, kwa sababu ujasiriamali unahitaji uvumilivu.
Mm. Mm.
Kuna kukosa leo, kuna kupata. Lakini umechagua kuwa na mahusiano mazuri na watu, kwa sababu ujasiriamali una involve watu.
Mm.
Kwa hiyo unahitaji rasilimali watu kubwa sana. Kwa hiyo unahitaji kuconnect na watu.
Mm.
Usikae hapo hapo. Connect na watu. Wale ndio watakuconnect na watu wengine ili biashara yako ikue.
Okay. Labda kwa haraka tena hapo, Sasa hivi tunavyoongea kuna kijana ambaye yeye ni mjasiriamali, huenda kakata tamaa kuhusu biashara yake, labda kuna namna anafeli. Unamshauri nini huyu kijana wa sasa hivi anayetuangalia kwamba ana biashara yake lakini anaona kukata tamaa, unamshauri nini?
Mi nataka kumwambia tu asikate tamaa. Kwa sababu gani? Ujasiri maisha ni kuanguka na kuinuka. Anatakiwa ainuke, kwa sababu ukianguka haina maana kwamba umeshindwa. Wanasema ni bora ukajaribu ukashindwa, kwa sababu umejaribu. Kwa sababu usingejaribu hata kile ambacho umeshindwa, usingejua kile kilichoko ndani yake. Kwa hiyo hongera kwa kujaribu ujasiriamali, lakini pole kwa kuanguka.
Kabisa.
Inuka, futa mavumbi, tuendelee mbele na biashara.
Labda kwa kijana ambaye anatutazama sasa hivi ambaye anataka kuwa mjasiriamali lakini anataka kupata mafunzo zaidi, anaweza kukutafuta labda ukamshauri
Anakaribishwa sana.
Brilliant Ladies. Labda Brilliant Ladies, mnapatikana wapi?
Karibu Brilliant Ladies, tuko Malimbe.
Malimbe. Okay. Hii ni nafasi kwa wewe kijana wa kike ambao unatamani sana kuwa mjasiriamali na hauna sehemu ya kuanzia, hauna mawazo yoyote ya kuanza ujasiriamali huo. Brilliant Ladies wanaweza wakakufundisha, wakakupa mbinu zozote za wewe kufikia malengo yako. Leo katika studio tulikuwa na mdada Happiness Joseph ambaye ni CEO au ni meneja wa Brilliant Ladies hapa Mwanza. Dada Happiness, kwanza tukushukuru kwa kuja kututembelea katika studio zetu, lakini kuna vijana wengi sana wangetamani kujua vitu vingi kuhusu ujasiriamali.
Nashukuru.
Labda kwa haraka haraka, ili uanze ujasiriamali, labda unaweza ukajiandaa kwa mtaji wa shilingi ngapi ili uanze ujasiriamali ambao ni ule tuseme kwa ule kijana ambaye tayari sasa hivi ni underground, ambaye amepata mawazo kwa sasa hivi kupitia kipindi hiki, kwamba amepata sasa idea kwamba nataka niwe mjasiriamali. Zile hatua za kwanza afanyeje? Zile hatua za awali ili aanze ujasiriamali wake, zile hatua za awali afanyeje kijana huyu ambaye tayari kashapata mawazo sasa hivi?
Kwanza anatakiwa ajue anafanya biashara gani, ataingiliana na watu gani, atafanya maeneo gani, anahitaji kiasi gani cha mtaji ili kufikia. Kwa sababu gani? Mimi nina wazo, nataka kuuza matunda. Siwezi nikaenda kuuza matunda sehemu ambapo hakuna watu ambao wanakula matunda, au sehemu ambapo hakuna upatikanaji wa matunda ni mgumu sana. Kwa hiyo lazima niangalie resources.
Okay.
Huo sawa, nataka kuuza nguo, ili eneo lina uhitaji wa nguo za watu wapi? Ni vijana, ni watoto, ni watu wazima. Na utafiti kidogo unatakiwa ufanye ili ujue nini unatakiwa kunanili.
Yaani uchunguze ni maeneo ambayo unafanyia biashara yako na watu.
Na watu ambao utawauzia ni watoto ambao wanahitaji hizo, wanahitajika, ni watu wazima au ni vijana.
Aha.
Hiyo itakurahisishia sana kujua wewe target yako ni ipi.
Ni ipi?
Hivyo unahitaji kujua una mtaji wa shilingi ngapi. Kama unaweza ukaona matunda yanahitaji hata mtaji wa 200,000. Hata ukiwa na 10,000 unafanya. Kwa hiyo anatakiwa ajue ni kiasi gani anatakiwa kuwa nacho cha kuanzia. Ndio maana tunasema usifikirie, yani mtu akisikia ujasiriamali anafikiria kitu kikubwa sana. Yani hapo anataka sijui awe na nini, lakini kila ulichonacho mkononi ndio hicho hicho unatakiwa kuanza nacho. Kwa sababu hicho ndio kitakachokusaidia kuongeza kingine kingi cha kuwa nacho.
Labda kwa kuwa muda unatupa mkono, siku zote kitu ambacho kina faida lazima kiwe na changamoto pia. Ni changamoto gani ambazo mjasiriamali anakumbana nazo?
Wajasiriamali wengi wanakutana na changamoto hasa ya wengi wanafirisika, ndio hivyo kuanguka. Yani wengi sana ni changamoto ya mtaji, lakini wengi sana ni kama wale ambao walikuwa hawajui target yake ni ipi. Kwamba alikuwa anataka kufanya nguo za zilikuwa zinahitajika nguo za watoto, yeye akapeleka nguo za vijana. Kwa hiyo target mara nyingi inawakosesha sana wajasiriamali, inawa let down.
Lakini pia hata customers, kuna customers ambao wanawa let down sana hawa wajasiriamali.
Okay. Wajasiriamali. Labda kwa haraka haraka na tumalize kipindi chetu, labda ni faida gani ambayo mjasiriamali wa kijana mjasiriamali anaweza akaipata baada ya kupata akili ya ujasiriamali?
Kwanza ni mafanikio. Hakuna mtu ambaye hataki mafanikio, na wote tunapambana ili kufanikiwa. Kwa hiyo mafanikio na kujitegemea sana, yani kuondokana na ile hali tegemezi. Wewe ukipata ajira, yani ukipata ajira yako au ukipata pesa yako mwenyewe, unakuwa na uhuru mkubwa sana. Yani uhuru wa kifedha ndio unaweza ukapatikana kwa kijana na atafanikiwa.
Kwa wewe kijana ambaye unatutazama hivi sasa, nahisi kuna kitu umekipata katika akili yako, usiogope kujaribu. Jaribu, ujasiriamali ni kitu ambacho ni kizuri sana. Ujasiriamali ni kitu ambacho wewe kijana ambaye hauna idea sasa hivi mtaani unaweza ukaanzisha biashara yako ndogo. Tumeona kumbe unaweza kuanzisha biashara yako ukiwa huna mtaji, lakini ukaconnect kwa kutumia digital platforms ambao ni kwa mitandao ya kijamii na ukajipatia kipato chako. Leo tulikuwa na dada yetu Happiness Joseph ambaye ni mkurugenzi wa Brilliant Ladies hapa jijini Mwanza, wanapatikana Malimbe, ambao ni wadada ambao ni wajasiriamali wanawashika mkono wadada wenzao. Dada Happy, labda tukushukuru kuja kututembelea hapa Living Water Plus TV.
Shukuru sana.
Tutakuomba wakati mwingine uje na kidogo na wasichana ambao ni miongoni mwa timu yako kidogo, ili na wenyewe tuone ni nini hasa wamekipata kupitia wewe, kwa sababu wewe ni mwanzilishi, najua kuna vitu ambavyo unawa inspire sana. Hiyo ni hongera kwako pia. Pia tunakushukuru kutembelea hapa, labda kwa wakati mwingine tutakuomba usikatalie. Bado sisi ni vijana, tunategemea msaada mkubwa. Vijana tunategemea tupate elimu kama hii ya ujasiriamali, kwa sababu tumebweteka. Vijana wengi kupita saizi mtaani wamekaa hawana ramani. Kwa hiyo watu kama nyie tunawahitaji ili muweze kutujenga kifikra. Labda nikushukuru kutembelea. Kwa mara nyingine nikushukuru tena.
Nashukuru sana kwa kuniona. Nashukuru sana.
Ndugu mtazamaji wa Living Water Plus TV, ulikuwa na mimi katika kipindi chako bora cha Nguvu ya Kijana. Mimi naitwa Rashid Haruna. Hadi wakati mwingine pia hapa hapa Living Water Plus. Asante.